Ufundi wilayani Misungwi mkoani Mwanza kimeamua kutoa mafunzo bure kwa mafundi ujenzi ili kuhakikisha miradi ya ujenzi inayotekelezwa na serikali kwa kutumia mafundi wa mitaani inatekelezwa kwa ubora na ufanisi. Taarifa kamili na Paulina David.
Makamu mkuu wa chuo hicho anayeshughulikia taaluma Dongo Nzoli ameyasema hayo kwenye mahafali ya 11 ya chuo hicho na kuongeza kuwa wameamua kutoa mafunzo hayo baada ya kuona serikali imeelekeza fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa shule na vituo vya afya.
Tumewapa mafunzo ya kuwajengea uwezo namna ya kutafsiri ramani kuipeleka kwenye ardhi, lakini tumewajengea mafunzo namna ya usomaji wa ramani na namna ya kutafsiri zile BOQ zinazoandaliwa, kwa sababu unaweza ukampa fundi mradi lakini hajui yeye labor charge ni shilingi ngapi, lakini hajui tofali pale limekadiriwa watatumia cubic mita ngapi katika kukamilisha ule ujenzi. Kwa hiyo tunawapa uwezo na kuwajengea uwezo hasa kwenye miradi ya sasa ambayo tunaona nchi inaelekeza maendeleo makubwa kwenye ujenzi wa miradi ya madarasa, vituo vya afya na hospitali. Kwa hiyo maloko fundi wanaambiwa watumike mafundi wa mtaani. Kwa tukasema tuwape uwezo kuweza kuzifanya hizi kazi kwa kiwango kizuri ili serikali ipate matunda mazuri kwenye kuwatumia hawa mafundi wa mtaani.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kali amesema kuna umuhimu wa kuacha baadhi ya wanafunzi wanaofanya vizuri kwenye chuo hicho, huku mkuu wa chuo hicho Charles Achuodho akitoa rai kwa wadau kuruhusu wanafunzi wanaotoka katika chuo hicho kutembelea miradi mikubwa inayojengwa na serikali ili waweze kujifunza.
Wanachuo wanaofanya vizuri katika watano bora mnawabakisha kwenye chuo, iwe ni kielelezo kizuri, na ikiwezekana tuwaombee ajira ili iwe ni mfano, kwa sababu wanaendelea kuwasaidia na wanaokuja wengine wanapata elimu ya mfano kwamba huyu alikuwa hapa.
Chuo kinapenda kipate nafasi ya kufanya ziara za mafunzo, kupata nafasi pia za industrial practical training, na baadhi ya wahitimu wetu waweze kushiriki katika miradi mikubwa miwili, yaani ile ya SGR na ujenzi wa daraja la Magufuli inayoendelea kujengwa wilayani kwetu Misungwi, ili tuweze kuendelea kujifunza zaidi. Miradi hii itasaidia kuongeza ujuzi zaidi kwa wanafunzi na wakufunzi pia.
Afisa maendeleo ya jamii kitengo cha mafunzo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto makao makuu Rosi Mjema na afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mwanza Isaac Ndasa ambaye pia ni mjumbe wa bodi wa chuo hicho wamezungumzia umuhimu wa wahitimu hao kuleta mabadiliko.
Itakuwa haina maana sana kama tutakukuta sehemu ya kazi au tutakukuta katikati ya jamii, kuna jambo ambalo kwa macho linaonekana kwamba jamii tu ingeshawishika ingeweza kulitatua, na mtaalamu uko pale hujaweza kufanya chochote.
Wanafunzi hawa wanapomaliza, sisi kama bodi tunafarijika, lakini faraja kubwa ni namna ambavyo vijana hawa wanaweza hata wakapata ajira katika mazingira magumu ya nchi ambayo tunayo kwa sasa.
Nikiripoti kutoka Mwanza, mimi ni Paulina David.
Unaendelea kuisikiliza Radio.